Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, watu wabongo wamechukua picha za Tanasha Donna Oketch before hajafanya surgery ya lips zake na after surgery ya lips zake. Hapa wabongo wakaziweka hizi picha kwa pamoja na kuzungumza kwamba jamani, Tanasha Donna Oketch hivi ndivyo ambavyo alikuwa kabla hajaweka lips zake hizo, na hivi ndivyo amekuwa baada ya kuweka hizo lips zake. So hapa akaja akasema, wapi ulimpenda Tanasha Donna Oketch before au after surgery? Huyu akaja akasema kwamba hivi anatumia akaunti gani siku hizi? Kwa sababu kwamba ile ile sema anaposti sana Snapchat kuliko Instagram. Kwa sababu kwamba wewe usiniambie shosti, ngoja nimfuate huko huko nikajionee. Kwa sababu kwamba msaada wa jina analotumia. Huyu akaja akasema anaitwa Tanasha Donna Oketch. Okay? Huyu akaja akasema anaitwa Tanasha Donna 01. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Eliza, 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 fuatilia hela mami, wacha kufuatilia maisha ya watu. Ukamuone wa nini? Akaja akasema kwamba thank you for advice kipenzi, nimependa. Kwa sababu kwamba Mungu ni fundi ise, binadamu hatosheki kama kang'atwa na nyuki vile. Yakaja akasema zombi. Yakaja akasema ulivyo zombi. Kwa sababu kwamba ila zaidi jamani, kwani ni mimi nimeweka wimbo? Yakaja akasema haujui we zombi la mazombi la mazombi zombini. Yakaja akasema kwamba du, mimi kiukweli nimependa alivyokuwa before. Yakaja akasema kwamba kuta dada wa watu kang'atwa na nyuki, nyie mnasema surgery. Kwa sababu kwamba before alikuwa best ise. Kwa sababu kwamba du, ila jamani mimi naumwa niacheni. Kwa sababu kwamba nimecheka, pole tajiri wetu. Anasema kwamba watu wanaumwa pia atulize hilo domo kama andazi. Yakaja akasema mko na uhakika jamani, hilo ni domo jipya la Tanasha Donna Oketch ama ni filter? Yakaja akasema before alikuwa msweet. Yakaja sasa kwamba kajaribu mwanzo ndo alikuwa vizuri. Kwa sababu kwamba anasemaje, this baby was the prettier than though. Anasema kwamba lakini ndo hivyo, surgery imefanya mambo yake. Kwa sababu kwamba yani amekuja amekuwaje sijui jamani, bora angebaki vile vile. Kwa sababu kwamba kama kala asali yenye nyuki wakamvimbisha mdomo. Kwa sababu kwamba let people enjoy their life. If she is happy let her be. Huyu akaja akasema pia kwamba nakufa na kicheko, anasema na huo mdomo du. Akaja akasema kwamba that can't be the same person. Akasema pia kwamba aliongeza bwana huyu akaja akasema pia kwamba mdomo pira. Huyu akaja akasema before kiukweli alikuwa mzuri sana. Kwa sababu kwamba after kama kapata stroke. Yakaja akasema mmekuwa kwamba mmekuwa amekaa kimya naye kumbe amemiss it. Yakaja akasema hilo domo jamani, I wonder. Kwa sababu kwamba domo kama chuu. Huyu akaja akasema pia kwamba Mkenya mwenzangu akajaribu mdomo amekuwa kama mkeka. Huyu akaja akasema ila wanaume mnajua kutuhangaisha hapo, ameweka kimdomo kama kimswilia. Pia akasema kwamba uongo huo ndugu zangu jamani, hivi hamuoni kabisa hapa kuna watu wawili tofauti. Wa kwanza ni Tanasha, wa pili ni dada kutokea taifa la Mozambiki. Pia akaja akasema before kiukweli alikuwa ni moto. Kwa sababu kwamba toba limekaa kama huyu akaja akasema shangingi wa Insta. Akaja akasema kwamba pesa zikikosa kazi utasikia vituko tu. Akaja akasema anahangaika, mtu alikuwa so cute aisee, sasa hivi kaboa. Akaja akasema kawa mbaya jamani, kwa sababu kwamba before she was amazing, now utasema kang'atwa na siafu. Kwa sababu kwamba the beginning of raining one beauty is thinking of surgery. I wish someone tell this woman that God doesn't do any mistakes. Yakasema kwamba hivi hamna surgery ya kubana hizo. Yakaja akasema pia kwamba hii mijitu bwana ikishaona ina pesa na haijui nini cha kufanya, ndipo inakwenda kufanya huo upumbavu. In short, ni kwamba hakunaga confidence ya upande wao. Yakasema kwamba wii nimecheka kwa sababu kwamba jamani wadada, huyu alikuwa mrembo, sijui kajaribia nini. Mwingine akaja akasema huyu dada alivyokuaga mzuri sijui kimemkuta nini, domo kama huyu eti uchi wa panzi. Huyu akasema kwamba ila wanawake jamani, maiwa, na pepo litawatafuna. Anasema kwamba mpaka mwisho wa dunia. Kwa sababu kwamba ukisikia umeruka mkojo umekanyaga kinyesi ndo hiki. Anasema ndo nini hiki sasa jamani, mbona alikuwa mzuri tu kaenda kujaribu, du nimelia sana. Kwa sababu kwamba alivyokuwa mzuri vile jamani, huyu dada hakuhitaji kuweka filter wala surgery, nimeumia mno. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Saba yani, kumbe mtu unaweza kuwa mzuri lakini ukaamua kuwa mbaya. Huyu akaja akasema lengo ni nini sasa, ili afanane na mumewe hao? Huyu akasema kwamba no nyie jamani, kuna lipstick za kuvimbisha mdomo. Anasema kwamba hiyo sio really bwana, akacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba hela zinamuwasha, kwa nini asisaidie wale wa mafuriko Kenya hata charity? Kwa sababu kwamba anataka mdomo ufanane na wa baba mtoto wake, mwacheni. Kwa sababu kwamba alikuwa na mdomo mzuri tu, sasa hivi hakuna kama amekuwa kama ameumwa na nyuki. Kwa sababu kwamba sasa mbona upo hivyo kama jamani. Akaja akasema pia kwamba mdomo umekuwa mbaya kama huyu akaja akasema pia kwamba du, bado nawaza jamani. Yakaja akasema kwamba midomo chuchungi, kumbe ndo fashion katisha huyo. Yakaja akasema pia kwamba Mkenya wetu sijui nani alimdanganya jamani, domo limekuwa kama mumewe Diamond. Kwa sababu kwamba wewe unayesoma komenti hii, Mungu akubariki tu kwa kusoma hii, mwingine asingesoma.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.